Kwa hiyo hili mnalolifanya sio jambo ambalo linapaswa kupuuzwa, ni jambo ambalo linafaa sana kuungwa mkono. Na mimi pamoja na ukosefu wa muda ambao ninao, lakini nimeona nije mniruhusu japo nikate utepe, mjue kwamba moyo wangu ulikuwa na nyinyi, nilishindwa tu kuhudhuria na kuwapa muda ambao mlikuwa mnastahili. Haya ndio tuliotumwa na haya mnayofanya niwapongeze sana. This will be interesting kuona mpaka sweetheart wa taifa ana kipindi safari hii, na nikiangalia sura nimeambiwa wafanyakazi wa Furaha FM wanyooshe mikono, nikaona mtu mzee ni rafiki yangu mchungaji Hananja peke yake, lakini watu wote sura ni za ujana. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa na mawazo mapya, itakuwa na mawazo ya kisasa kabisa ya namna dunia inavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niwahakikishie ya kwamba tutawaunga mkono wakati wote kwa namna zozote zile, ili mradi msishindwe katikati, ili mradi Furaha FM ifanikiwe. Nawatakia kila laheri na hongereni sana kwa mapambano haya. Asante sana.
Kwa mantiki hiyo sasa, kabla hujakaa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba Mheshimiwa MD nawe ili kwa ajili ya kukutoa na kukusindikiza reporting time, labda aseme neno moja la mwisho, then baada ya hapo tuungane naye.
Kwa sababu ya muda, mimi nafikiri tu ni kuruhusu useme neno moja kama ilivyoelekezwa. Asante.
Neno moja kama ilivyoelekezwa ni kwamba kwa mantiki hiyo sasa naifungua rasmi Furaha FM, the Youth Choice.
Makofi mengi sana, makofi. Na baada hapo Mheshimiwa, sasa tukuruhusu uende kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, na sisi tuendelee kufanya mambo yetu, na kwa sababu umetoka kusema umeifungua rasmi, na sisi tunakubariki na Mwenyezi Mungu akutangulie.
Wanasema baada ya kuifungua rasmi sasa na nimuinue rasmi dada yetu Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, na nimkabidhi maiki ruhusa sasa kuongea ndani ya Furaha FM 90.9.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwanza kabisa ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu kabisa, kaka yangu Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Mbele yenu naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wenu mnapenda kuniita Tanzania Sweetheart, lakini siku hizi wananiita Chimama. Nimepata, naweza kusema yaliyoniumiza, yaliyowapendezesha, yaliyowachukiza, lakini mwisho wa siku it is what it is, yote ni maisha. Na nafurahi kwamba leo hii nimeweza kupata platform kama Furaha FM, the Youth Choice, ku share hii experience ambayo mimi kama dada nimekuwa nayo, na nina hakika kwamba leo hii mpaka hapo kesho na tunavyoendelea, basi vijana watakuwa na mengi ya kujifunza, kwa sababu yote ambayo tunapitia ni yote ambayo tunaendelea kuyapitia kama binadamu. Kwa hiyo through this platform nataka niwe sauti, nitaenda kupaza sauti kwa vijana wenzangu, kwa wadogo zangu, kwa wale wakina mama, wakina dada, wakina kaka, wakina baba, whatever you name it. So I wish and I hope hii platform itaenda ku break anga, si ndio kakaangu? Kwa hiyo tu Furaha FM, the Youth Choice, mimi naamini kwamba hii inaenda kuwa radio ambayo italeta mapinduzi sana. Hilo naendelea kulisema na nitaendelea kulisema na ndio litakalokuwa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana.
Makofi mengi, makofi mengi sana kwetu. MD, una chochote cha kumalizia hapo?
Bana, imeshasemwa na kwa sababu imewekwa baraka na mshika maiki hapa, kuna watu wawili maarufu, Mwana FA Gwiji, mimi nakuita blaza mwenye maono, mwenye busara kwenye maiki. Kila la heri.
Makofi mengi. Na
Yangu Mashimo, Nimemwona leo hapa na tunaonana mara nyingi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji huyu, lakini na maneno machache sana. Hii ndio ambavyo Mungu anataka. Mungu atupe akili katika kila jambo, hakuna kukata tamaa. Aha, wakati mwingine nchi hii hakuna ajira, ajira ni chache, lakini kazi zipo. Ubongo wetu ni kazi, namna ambavyo unawaza ndio kazi. Hakuna adui kwenye maisha. Adui yako mkubwa ni nini unawaza kwenye safari yako ya maisha. Tuna nafasi hii kumshukuru Furaha kwa kuanzisha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya ninyi vijana, na tukiona vijana wanastawi, sisi wazazi wao, sisi watu wazima tunamtukuza Mungu. Na ukumbuke kwamba vyombo vya habari ni mtu mrefu. Mtu mwingine ambaye si hana chombo cha habari ni mtu mfupi, mbilikimo. Kwa hiyo ni mtu mrefu, itafikia watu wengi na vijana watapata maarifa, na apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunapata maarifa na mafundisho kupitia vyombo vya habari, kusoma vitabu, vyuo vikuu na mahali pengine popote. Kwa hiyo umeanzisha jambo la kuongeza maarifa na mafundisho, tupige hatua kwenye safari ya maisha. Na umesema furaha, tunahitaji maisha ya furaha. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipostiki paka wanja, lakini moyo ukigoma na uso unagoma. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa jambo hili na kuwainua vijana na safari ya maisha. Na tunataka tuone watu wa namna wanaoanzisha jambo kwenye safari ya maisha. Hata kama hawapo duniani, sauti yao inabaki. Na Mungu akubariki sana. Tunakutakia mema, tunakutakia kustawi, kazi isonge mbele.
Makofi kwa mzee wangu mchungaji anaongea maneno mafupi matamu. Sasa baada ya hapa nisikilize kidogo ambao pia wanatusikiliza